Waheshimiwa wabunge, tumekuwa katika kipindi hiki baadhi yetu tunakuwa na maswali marefu, kwa hiyo nakuwa na orodha ndefu ya watu ambao hawafikiwi hata siku moja, hata nusu wala nini. Kwa hiyo kwa leo tunataka tujaribishe maswali ya leo yote hayatakuwa na nyongeza. Kwa hiyo kila anayeuliza swali aulize swali lake vizuri ili na wengine nao waweze kufikiwa, badala ya wachache ndio wanafikiwa kila wakati. Swali la kwanza litaulizwa na Mheshimiwa Abdalla Bulembo.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Naomba nimuulize swali Mheshimiwa Waziri Mkuu, ingawaje umeshasema hamna nyongeza, sasa itabidi niunganishe hapo. Swali la kwanza nasema hivi: serikali imeandaa sera na kutunga sheria ili kuruhusu wageni kufanya kazi na kurithisha ujuzi kwa Watanzania. Je, wageni hawa wanatakiwa waruhusiwe kufanya kazi kwa muda gani? B inasema hivi.
Swali huwa ni moja tu Mheshimiwa Bulembo. Asante sana, naliruhusu japo lina shida kidogo. Maswali ya takwimu huwa hayakubaliki, yanatakiwa maswali ya kisera. Sasa swali la muda gani ni swali la takwimu. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama unaweza karibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swala la Mheshimiwa Bulembo kama ifuatavyo. Ni kweli maswali yanayohusu takwimu ni ngumu kupata takwimu halisi kwa sasa kwa sababu maandalizi yetu ni ya kisera zaidi, lakini nchi inayo utaratibu wake, iko sheria ya ajira na iko sheria inayohusu waajiriwa wa ndani ya nchi na nje ya nchi, na kwa bahati nzuri jambo hili liko kwenye ofisi yangu, ofisi ya Waziri Mkuu. Sheria namba 1 ya mwaka 2015 ndio ambayo hasa inagusa kwenye mambo ya ajira, na inapotokea ajira zinahusisha sekta za kitaalamu na zinahitaji wageni kutoka nje ya nchi, tumeweka ukomo. Tunayo ile ratio ya 1 kwa 10 kwamba tukuwa na Watanzania 10 alafu kunakuwa na mgeni mmoja. Na tunachokifanya, tunatoa kibali cha kufanya kazi nchini, ukomo wetu ni miaka 2. Na katika miaka hiyo miwili, moja kati ya jukumu kubwa analolifanya huyu mgeni mwajiriwa ni kurithisha, kufundisha utaalamu kwa Mtanzania, ili anapomaliza miaka 2 basi Mtanzania awe ameshajua kazi ile, na ili Mtanzania aweze kuendelea na ile kazi. Pale ambako tunaridhika kwamba utaalamu ule bado Watanzania hatujaupata vizuri, sheria pia inaruhusu kumpa fursa ya kuwaomba tena kuongezewa muda wa miaka 2 mingine. Na tunaamini katika vipindi hivyo viwili vya miaka miwili miwili, Mtanzania anaweza kuwa sasa ameshazoea kazi ile ambayo alikuwa anaifanya mgeni, ili kuwapa uwezo wa Tanzania. Na Mheshimiwa Spika, kwenye eneo hili makampuni yote yanayokuja nchini na wataalamu hao tumeyapa sheria ya kwamba kampuni inapoendesha shughuli zake na sekta za kitaalamu lazima waweke kipengele ambacho kinatoa mafunzo kwa Watanzania, ili wanapomaliza muda wao basi Watanzania kupitia mafunzo yale wao wameshazoea kufanya kazi. Lakini masharti haya yanatofautiana kwa hawa ambao wanaajiriwa na wao wanaajiriwa kama wafanyakazi, lakini pia wakati mwingine sheria inabadilika kama kunakuwa na mwekezaji anakuja kuanzisha kampuni yake na pia inahitaji utaalamu. Kwa tunaangalia mazingira hayo na huwa tunatoa fursa ya mwekezaji huyo kufanya kazi nchini na kiwanda chake au aina ya uwekezaji ambayo pia Watanzania nao watapata ajira zaidi. Na hayo ndio ambayo tunapenda zaidi kuwakaribisha wawekezaji kujenga, kuweka uwekezaji ili tuweze kufungua fursa zaidi za ajira kwa Watanzania. Kwa hiyo msisitizo hapa ni Watanzania kuendelea kupata nafasi za ajira nyingi za kutosha, pamoja na kupata utaalamu ambao hatukuwa nao kupitia hao wawekezaji. Huo ndio utaratibu wa nchi.
Asante sana Waheshimiwa wabunge, kwa sababu maswali kwa Waziri Mkuu ni Alhamisi iliyopita na Alhamisi hii peke yake, wale ambao walipata nafasi Alhamisi iliyopita leo sitawapa nafasi. Swali linalofuata litaulizwa na Mheshimiwa Catherine Ruge.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa ili na mimi niweze kuuliza swali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Sera ya elimu ya mwaka 2014 inatamka wazi kuwezesha mazingira bora kwa wanafunzi wote, kwa maana ya wanafunzi wa kike na wa kiume bila kujali jinsia. Lakini kuna utafiti uliofanywa na Tanzania Gender Network Program unaonyesha kwamba watoto wa kike hukosa masomo kati ya siku 3 mpaka 7 kwa mwezi na hivyo huathiri wa ufaulu wao. Ni kwa nini sasa serikali haioni umuhimu wa kutoa mwongozo kwa zile pesa za ruzuku zinazokwenda mashuleni kutamka wazi kwamba kiasi fulani kitengwe kwa ajili ya taulo za kike ili watoto hawa waweze kuhudhuria masomo siku zote? Lakini pia
Asante sana. Swali ni moja tu. Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Ruge kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba sera tunayo ya elimu, na sera yetu tunasisitiza watoto wote wa Kitanzania wasome, wa kiume na wa kike, na tunaendelea kusimamia uwepo wa idadi kwa idadi kwanza, hiyo idadi mzuri ya wasichana na wavulana kwenye elimu. Sasa yako haya mambo ya ndani ambayo tunaingiza zaidi kwenye sekta ya afya, na Wizara ya Afya ambayo pia inashughulikia hili kwa ujumla wake, nalo pia tumelipa jukumu la kuratibu shughuli zote zinazohusu afya. Lakini kwenye shule zetu hatukuweza kuitamka hiyo wazi, kwa sababu tunaamini kwamba mwanafunzi anapopata tatizo hilo haliwezi kuwa public, ni jambo binafsi. Sasa mambo haya binafsi, ingawa pamoja yanaweza kuathiri kipindi cha masomo, lakini tunaamini kwamba tunaweza tukawa tuna watunza watoto wetu pamoja, na ndio kwa sababu kila shule tumeamua kuwe na walimu wa wanawake ili waweze kumsaidia mtoto wa kike kwa hayo mambo ambayo ni ya ndani ya usiri, hatuwezi kuyaweka wazi, na pale ambako tutaona kuna umuhimu zaidi wa kuhakikisha kwamba tunaweza kuandaa sera ya namna hiyo kwa ajili ya kuwakinga wakina mama, tunaweza kufanya hilo. Lakini kwa sasa mamatroni wetu walioko shuleni wanaendelea kukaa nao watoto wetu ili naye pia kumfanya kuendelea kuwa na confidence ya kusoma pamoja na wenzake bila kuibua hizo hisia ambazo tunasema ni mambo ya usiri na ya ndani, ingawa pia ni muhimu pia nalo katika kuliweka kwenye utaratibu huu ambao tunadhani ni muhimu pia kufanyia kazi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, Mheshimiwa Spika, kwa swali la Mheshimiwa Mbunge ni swali muhimu, lakini linazungumzika ndani ya serikali ili tuweze kulifanyia kazi.
Asante sana. Mheshimiwa Mbunge wa Liwale, Mheshimiwa Zuberi Mohamed Kuchauka, uliza swali lako.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi kumuuliza swali Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hapa nchini tunazo sera za ugatuaji wa madaraka. Hii sera ya ugatuaji wa madaraka lengo ilikuwa ni kufikisha huduma kwa jamii, kufikisha huduma hizi kwa jamii kwa karibu zaidi na usimamizi wa karibu wa miradi yetu ya maendeleo inayoibuliwa katika halmashauri zetu za vijiji. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, sera hii ili iweze kutekelezwa ni kwamba serikali inapeleka pesa nyingi kwenye halmashauri zetu ili kuweza kutekeleza miradi hiyo na kutoa hizo huduma. Lakini kada hii wasimamizi wakubwa wa kwanza kabisa wa fedha hizi ambazo serikali wanapeleka ni watendaji wetu wa vijiji na watendaji wa kata. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sasa hivi nchi yetu inakumbwa na tatizo kubwa sana, halmashauri zetu, uhaba wa watendaji wa kata na watendaji wa vijiji. Wakati hao ndio tunaowategemea kwamba ndio wangekuwa wasimamizi wa kwanza wa fedha hizi. Na unapokwenda kijijini,
Mheshimiwa, moja kwa moja kwenye swali.
najenga hoja Mheshimiwa Waziri.
Hapana, hapana, hakuna kujenga hoja, ni swali.
Kwa msingi huo, kwa mfano utaona kwenye halmashauri, kwa mfano
Kuchauka, utakaa chini sasa. Nitaliruka swali.
swali langu nataka kujua mkakati wa serikali awamu ya tano inasema nini katika kutatua tatizo hili ambalo limekuwa sugu, linapelekea halmashauri zetu kupata hati isiyo salama.
Uliza swali tu moja kwa moja. Asante sana. Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri Mkuu. Waheshimiwa, maswali sio ngonjera. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, Naomba kujibu swali la Mheshimiwa Kuchauka ambalo limezunguka zunguka, lakini msingi wake ni serikali inatumia utaratibu gani kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na rasilimali watu ambao pia wataweza kudhibiti rasilimali fedha, kama ambavyo nimekuelewa kwa mzunguko mzima wa swali lako. Ni kweli kwamba serikali imeweka utaratibu wa kuhakikisha kwamba tunakuwa na watumishi wa kutosha kwenye kada zote, lakini kwa sasa tumeendelea kushuhudia kupungua kwa rasilimali watu kwenye sekta zetu na hatimaye kusababisha rasilimali fedha hizo kutotunzwa vizuri, kutosimamiwa vizuri. Lakini kwa serikali ya awamu ya tano, jambo hilo linaweza kuwa limetokana na mazoezi mawili ambayo tumeendesha ya kubaini watumishi hewa na watumishi wenye vyeti ambao hawana stahili sahihi ya kufanya kazi walioajiriwa. Sasa zoezi hili limepunguza idadi ya watumishi, na ni kweli kwamba tunaweza tulikuwa tunapeleka fedha alafu zisipate watu kusimamia vizuri. Mheshimiwa Spika, kwenye eneo hili Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ametupa nafasi za ajira zaidi ya 52,000 na tumeanza kuajiri kwa sababu anatupa vibali kadiri tunavyohitaji, na tunaendelea kuhakiki kwamba wanaokwenda ni wenyewe watumishi na wamefika vituoni wanafanya kazi yao. Kama ambavyo mmeshuhudia, tumeajiri kwenye sekta ya elimu, afya na ujuzi majeshi, na tunaendelea kuajiri. Sasa sekta kada hizi za watendaji wa kata wa vijiji, hizi ni kada ambazo pia tumezipa mamlaka halmashauri zenyewe kuajiri pale ambapo wanaona kuna upungufu ili kuziba mapengo hayo. Kwa hiyo ni halmashauri yako, na mheshimiwa mbunge wewe pia ni mjumbe wa baraza la madiwani pale. Kwa hiyo unayo fursa ya kupata takwimu za watendaji wa kata na vijiji waliopo na kujua wangapi wamepungua, ili muamue na muweze kuziba nyewe wenyewe pale kwa lengo la kuweza kudhibiti fedha zilizoko na zilizopelekwa kwa ajili ya miradi kwenye ngazi hizo za vijiji. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Susan Lyimo. Susan Anselm Lyimo, swali.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kumekuwa na malalamiko makubwa sana ya watumishi wa umma, hasa tukitegemea kwamba watumishi wa umma ndio injini ya maendeleo ya taifa hili, kwa sababu hata ukiwa na kompyuta kama una watumishi ni bure. Mheshimiwa Spika, hapa nina barua iliyotoka kwa Katibu Mkuu wa Utumishi juzi tu hapa akisema kwamba watumishi takriban 60,000 waliokuwa wapandishwe vyeo mwaka jana mwezi Juni hawatapandishwa, watapandishwa mwaka huu Novemba kwa sababu eti ya zoezi la uhakiki. Mheshimiwa Spika, kwa maoni yangu mimi naona watumishi hao wameonewa, kwa sababu hii itakuwa na multiple effect, kwa sababu hata kwenye pension, kwa maana ya kwamba kwa mwaka mzima hawa watu hawakuwa hawajapandishwa. Kwa maana hiyo kama kwa wastani tu miezi 16, maana yake ni kwamba watakuwa wanaidai shilingi Tanzania kama bilioni 180.
Mheshimiwa Lyimo, hayo ndio maswali nayo yakataa. Mimi nataka uulize swali la kisera
Sasa hoja yangu Mheshimiwa Spika, hoja yangu ni kwa nini serikali inawahujumu wafanyakazi wake wakati tunajua lakini pamoja na kuwahujumu mnawapunguzia morali wao.
moja kwa moja. Swali linasemaje?
Ni kwa nini mmefanya hivyo, na je, hizi hela zao mtawalipa?
Napata tabu kuliruhusu hilo swali kabisa, kwa sababu linahusu barua ambayo sio lazima kwamba waziri mkuu ameshaiona. Tunaendelea na swali linalofuata. Mheshimiwa Innocent Bashungwa.
Mheshimiwa Spika, nashukuru. Mheshimiwa Waziri Mkuu, moja ya changamoto inayowakabili wakulima wa kahawa ni kulazimika kukopa wakati wa kuandaa mashamba kwa madalali kwa makubaliano ya kulipa mikopo hii kandamizi wakati wa mavuno, wakati kahawa bado iko mashambani na wakati mwingine ikiwa bado ni mbichi. Na kule Kagera mfumo huu kandamizi unajulikana kwa jina la kuuza butura, na wenzetu wakulima wa korosho wanaita kangomba. Je, Mheshimiwa Waziri Mkuu, serikali ipo tayari kuingilia kati kwa kuweka utaratibu kupitia benki ya wakulima kwa kushirikiana na vyama vya ushirika
Mheshimiwa Bashungwa, mpaka sasa hivi nakusikiliza sijajua hata swali lako ni nini.
ili kutoa mikopo ya bei nafuu kwa wakulima wa kahawa?
Mheshimiwa Bashungwa, kaa chini, tunaendelea na Mheshimiwa Maulid Saidi Abdalla Mtolea, kama una swali. Tulia, mtulia. Kama hayuko, Mheshimiwa Hamisi Sakaya Magdalena, kama una swali.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nchi yetu imekuwa inakumbwa na majanga mbalimbali kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Tumeshuhudia watu wengi wakipoteza maisha, lakini miundombinu ikiharibika, lakini pia hata hali halisi ya mvua zimekuwa hazinyeshi kwa ukamilifu kutokana na kwamba kuna mabadiliko ya tabia nchi ambayo ni swala la kidunia. Mheshimiwa Waziri Mkuu, serikali yetu imejipanga vipi kimkakati kupambana na janga hili la mabadiliko ya tabia nchi katika nchi yetu? Asante.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri Mkuu, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Sakaya mbunge kama ifuatavyo. Mabadiliko ya tabia nchi yaliyokumba duniani kote, Tanzania ikiwemo, tumeendelea pia kukabili changamoto hiyo huku tukiwa tukiweka mipango mbalimbali ya kuhakikisha kwamba tunakabiliana nayo mabadiliko hayo. Moja, tumejiimarisha kwa sheria zinazohifadhi mazingira yetu ili kuhakikisha kwamba mazingira yanabaki yanasaidia pia kufanya mabadiliko ya hali ya hewa ndani ya nchi yanabaki kuwa ya kawaida, yanayowezesha binadamu au Watanzania walioko huku ndani au viumbe hai vyote kufanya kazi yake vizuri na kupata mahitaji yake vizuri. Lakini pia serikali tumeendelea kusimamia sheria za mazingira ambazo pia zinakinga maeneo mbalimbali ili tuweze, hii ni pamoja na misitu, mito na maeneo mengine yote, ili kuhakikisha kwamba tunakabiliana na hili. Lakini pia serikali tumeendelea kuweka utaratibu wa kutoa elimu kwa jamii, kuwaelimisha Watanzania umuhimu wa kuhifadhi mazingira yetu kwa ujumla. Lakini pia hata taasisi za kimataifa nazo zimeshiriki kikamilifu na mataifa makubwa nayo yameshiriki kikamilifu katika kupambana na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi duniani. Kwa hiyo naamini kwamba kadiri ambavyo dunia na nchi zote duniani zinakabiliana na jambo hili, na serikali yetu nchini pia na tumeshiriki katika kuhifadhi mazingira huku ndani, hiyo ikiwa ni moja ya mapambano ya mabadiliko ya tabia nchi duniani. Kwa hiyo nitoe wito kwa Watanzania kwamba mabadiliko ya tabia nchi, kama tutaendelea kuharibu misitu yetu, kuharibu vyanzo vyetu, tunaweza kukosa huduma za jamii ambazo zinatokana na mabadiliko ya tabia nchi. Hivyo ni muhimu sana tukashirikiana kwa pamoja kupitia wataalamu ambao wanatoa elimu na wananchi na kila mmoja ambaye mwenye dhamana kwenye maeneo yao, ili tuweze kushiriki kwa pamoja kuhifadhi mazingira yetu, ikiwa ni moja kati ya mkakati wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Asante sana.
Mheshimiwa Vedasto Edgar Ngombale, upande wa CUF.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni sera ya serikali kulinda usalama wa watu na mali zao. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwezi wa 7 jeshi la polisi lilifanya shambulio msikitini katika jimbo langu na ikapelekea kifo cha Sheikh Ismail Bweta na kuondolewa jicho kwa Sheikh Abdalla na Kindambwe. Serikali iko kimya. Je, serikali iko tayari kulipa fidia kwa watu wao? Asante.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swala la Mheshimiwa Vedasto kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza sina uhakika kama jeshi la polisi lilimshambulia huyo unayemtaja kwa jina na kumtoa jicho kama ambavyo umedai, lakini jukumu la vyombo vya dola, jeshi la polisi likiwemo, ni kulinda usalama wa raia wake na mali zao. Sio jukumu la polisi tena kwenda kumshambulia mtu na hatimaye sasa tuanze kufikiria kulipa fidia kwa sababu ya shambulio lililofanywa na polisi.
Na kama tuna askari au yoyote kutoka chombo cha dola ambaye ametenda tendo hilo yeye mwenyewe, ikiwa ni nje ya majukumu yake ya kila siku, hilo atakuwa ametenda kosa binafsi na atachukuliwa hatua za kisheria kama yeye aliyetenda kosa hilo. Kwa serikali haiwajibiki kulipa fidia ikiwa si sehemu ya maagizo na wala si jukumu la majeshi ya vyombo vyetu vya dola, bali ikithibitika kama mmoja kati ya watumishi wetu wa vyombo vya dola ambavyo ametenda kosa hilo na ikathibitika, yeye mwenyewe atawajibika kuchukuliwa hatua kali, ili sasa kama kutakuwa na fidia itakuwa ni moja kati ya hukumu ambazo atapewa na vyombo vinavyotoa hukumu kwa ajili ya kutokana na tendo ambalo limeshatendwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, niseme tu kwamba serikali wala vyombo vyake vya dola havilengi kufanya kazi ya kuweza kuwatendea makosa wananchi, bali kulinda kama ambavyo nimesema, kulinda amani na mali zao ili tuweze kufanya kazi kama ambavyo tumejipanga kufanya kazi zetu vizuri. Asante sana.
Mheshimiwa John Peter Kadutu, Mtemi Ulyankulu.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kunipa fursa hii. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hivi karibuni na ni muda mrefu sasa kumekuwa na migogoro ya hifadhi na maisha ya wananchi wetu kwenye majimbo mbalimbali. Na hivi karibuni kumekuwa na matangazo ya kuwakataza wananchi wetu wasiendelee na shughuli za uzalishaji na waweze kuondoka kwenye maeneo hayo. Je, serikali inatamka nini juu ya maeneo ambayo asilimia kubwa ni hifadhi lakini vijiji vyake vimeandikishwa kwa maana vina GN? Asante.
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swala Mheshimiwa Kadutu, mbunge wa Ulyankulu, kama ifuatavyo. Nchi yetu tuna mapori ambayo tumehifadhi kisheria na yana mipaka yake rasmi kwa mujibu wa ramani zilizochorwa zinazolindwa na sheria hizo. Mapori haya yako katika kila eneo na ni budi kila Mtanzania kushiriki kuyahifadhi. Sasa kumetokea uvamizi ambao unafanywa na walio jirani kwenye maeneo hayo, lakini mbili, maeneo hayo yamekuwa na migogoro mingi kati ya mapori yetu na vijiji, kati ya mapori na wananchi ambao wanapeleka kufanya shughuli za kijamii huko ndani ambako pia haturuhusu kufanya shughuli za kijamii. Sasa kutokana na migogoro hii ya muda mrefu, nilitoa agizo kwa Wizara ya Maliasili na Utalii kufanya mapitio ya mipaka hiyo na kuweka alama kwenye mipaka ya mapori yote. Lakini tulipokuja kugundua kwamba pia kwenye mapori hayo viko vijiji vimesajiliwa na ni serikali tumesajili, na kulianza migogoro pale ambako wale wataalamu wanapita kuweka mipaka ile ili kutambua mipaka. Tulichowasihi wananchi walio kwenye vijiji vilivyosajiliwa, hata kama viko kule ndani kwenye misitu ile, kwamba wawaache wataalamu wafanye mapitio na waweke alama hizo zinazobainisha mipaka hiyo kwa mujibu wa ramani. Baada ya hapo tutakuja kuona ni kijiji gani kiko ndani, na je, pale palipo kijiji malengo yetu ya uhifadhi yamefikiwa na bado ni mahitaji sahihi, ili baadaye tuje tufanye maamuzi ya au kupunguza maeneo ambayo tunaona kwa sasa kwa uhifadhi huo hauna tija kwenye maeneo hayo, ili kuondoa migogoro. Kazi hiyo inaendelea na nimewaagiza kufikia mwezi wa 12 tarehe 30 wao wamekamilisha mapori ambayo bado. Baada ya hapo sasa tutakwenda kuona ni vijiji vingapi vilisajiliwa na serikali viko kwenye hifadhi hiyo, na kama vijiji hivyo bado viko kwenye maeneo yana tija kwa malengo ya uhifadhi au hayana tija kwa malengo ya uhifadhi, tufanye maamuzi mengineyo. Kwa hiyo nataka nitoe wito kwa wananchi wote ambao wako kwenye hifadhi ambazo zimetambuliwa baada ya kuwa wanaweka alama hizi, wawaache wataalamu wetu waweke zile beacon, wamalize zoezi hilo. Hata kama kijiji hicho kimejikuta kiko ndani ya beacon hizo, waache watulie, wafanye kazi zao. Baada ya kazi hiyo tutakuja kufanya mapitio vijiji hivyo, ili sasa tufanye maamuzi Na tutafanya maamuzi kwa maslahi ya nchi. Inaweza kuwa labda kufuta kijiji, inaweza kuwa pia hata kukiacha kijiji, kukiacha na kubadilisha mipaka na kuchora ramani mpya. Kuanzia hapo sasa tutakuwa tunaenda vizuri na wananchi watashiriki pia katika kuhifadhi misitu hiyo. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakushukuru sana. Nusu saa yetu ndio ile imeisha pale na nyote ni mashahidi. Tunakushukuru sana kwa kuja na kujibu maswali ya waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa, mtaona angalau kwa mtindo huu tumeweza kuchukua wabunge wengi kidogo na